Yahweh atelemi, oh atelemi, atelemi, oh atelemi. Yahweh atelemi, atelema, kolo na yo. Qui d'autre comme toi, le lion de la tribu de Juda? Il n'y a pas d'autre Dieu comme toi. Tu es le commencement et la fin. L'alpha et l'oméga, c'est toi. Jéhovah Rapha, c'est toi. Jéhovah Nissi, c'est toi. Jéhovah Shammah, c'est toi. Oh, toi, tu es l'omniprésent, tu es l'omniscient. Tu mérites de l'adoration. Toi, tu es l'omnipotent. Yamba lokumu mpe masanzoli ezala likolo mpe na se. Yo ebongi, ekumela basantu yo. Nani lokola yo Baba? Obongi na masanzoli, obongi na lokumu, obongi na nkembo. Telema tombola yo Nzambe likambo. Yamba mabondeli na biso. Reçois nos adorations, Père. Reçois nos adorations, Père éternel. Reçois nos adorations, le lion de la tribu de Juda. Reçois nos adorations dans ta suprématie, dans ta gloire, dans ta puissance, dans ta majesté. Reçois nos adorations, Père éternel. Tu es digne d'être adoré. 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 Qui d'autre irait t'adorer si ce n'est pas toi, le Dieu Tout-Puissant? Qui d'autre irait t'adorer si ce n'est pas toi, Elohim? Qui d'autre irait t'adorer si ce n'est pas toi, l'Éternel des armées? Reçois nos adorations, Père. Reçois nos adorations, Éternel des armées. Reçois nos adorations, Papa. Tu es digne. Tu es digne. Katika jina lako Yesu Kristo. Baba wa mbingu na nchi na vyote vikuu, nalibariki jina lako Yesu, maana uko Mungu wa unatosha. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa ushindi wako. Baba, ninakushukuru wewe ndiye Mungu wa kuabudiwa, Mungu wa kutukuzwa. Badala yako hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu unatosha kwa maisha ya mwanadamu. Baba, acha tukusifu, acha tukuabudu, maana wewe ndio Mungu wetu. Tazama, unataka tena kuongea nasi kupitia neno la mtumishi wako ambao umebariki. Baba, acha tuone mema, acha tuone rehema, acha mioyo zetu zifunguliwe, acha akili zetu zifunguliwe, maisha yetu ifunguliwe kwenye siku ya leo. Baba, kutoka katika vifungo vyote vilivyozuia maisha yetu siku ya leo. Baba, nakushukuru na kutukuza Baba yuko mwema. Asante Roho Mtakatifu. Baba, ninaenda kunyamazisha roho zote mbaya ambazo ziko kinyume ya kipindi yetu ya leo, na zinyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Pepo zozote mbaya zitakazoingia Bwana Mfalme na kudisturb watu hapa, ninadétruire hiyo madémons kwa jina la Yesu Kristo. Nazifungia kazi kabisa. Baba, acha Bwana uwepo wako hii kilima ya Saint-Esprit iendelee Bwana katika maombi ya leo, kila mmoja apokee sehemu yake ya ufungulivu. Baba, najua uko mwema, uko Mungu mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Shangilia tena Bwana, shangilia Bwana wa mabwana, yule ambaye mfalme mema wote kwako, tumshangilie kabisa. Tunafika muda mzuri, tunafika muda mzuri.
Leo tunataka kwenda kula chakula sasa chetu, maana neno ni chakula. Na kusihi yule ambaye ana watoto wachukue vizuri, wasipite pite ndani ya mkutano, maana ni nyakati nzuri ambayo tunafika. Tusipite pite tena, tuketi fasi moja, maana Bwana anaenda kuongea. Na wakati mtumishi wa Mungu iko na karibia kwa karibu, Baba, tutashangilia, tushangilie mtumishi wa Mungu. Shangilia, shangilia.
Est-ce qu'on peut célébrer la gloire de Dieu par les acclamations? Est-ce que tu peux célébrer Dieu à travers tes acclamations?
Utukufu wa Mungu kwa vigelegele.
Je veux encore entendre tes acclamations. Est-ce qu'on peut célébrer Dieu?
Vigelegele.
Aide-moi à saluer ton voisin.
Salimu jirani yako,
Salue deux personnes, trois personnes dans l'assemblée.
salimu watu wawili au watatu ndani ya mkutano.
Ne faites pas semblant comme si personne n'est à tes côtés.
Salimu ambayo pembeni yako,
Salue ton voisin par la gloire de Dieu.
salimu jirani yako kwa utukufu wa Mungu.
Je bénis Dieu pour cette matinée.
Nabariki Mungu asubuhi ya leo,
Le Dieu qui nous a encore sélectionnés
Mungu ambaye ametuchagua kukuwa hapa,
d'être là. Nous disons que la gloire lui revient.
nasema utukufu imurudi.
Je bénis aussi l'apôtre Jérôme
Nambariki mtumishi Jérôme na mke wake
et sa femme pour cette marque de confiance.
kwa hiyo uaminifu ambao amenipa.
Que Dieu vous donne encore la longévité
Mungu awaongezee.
et que la terre de Kampala soit favorable à vous.
Udongo ya Uganda iwakubali.
J'étais là, c'est depuis le jeudi
Hapa tangu siku ya nne
qu'on a commencé notre séminaire
tulianza semina yetu,
et nous étions énormément bénis.
tulibarikiwa,
Et aujourd'hui, nous allons clôturer
na leo tutakamilisha
et par la grâce du Seigneur, le mercredi, soit le mardi soir,
kwa neema ya Mungu. Magharibi, mardi au mercredi jioni
je dois rejoindre mon église au Congo.
tarudi kwa kanisa yangu Kongo.
Amen.
Amen.
À ceux-là qui ne me connaissent pas, je suis le prophète Joël.
Baba nifahamu jina ni Nabii Joel,
Je suis le responsable d'une très grande église à Goma,
niko mchungaji wa kanisa kubwa Goma,
appelée Penuel.
jina hiyo ni Penuel.
Je bénis aussi l'homme de Dieu qui m'a accompagné,
Na ubariki mtumishi wa Mungu ambaye amenisindikiza,
le visionnaire de l'église Full Life International Ministry,
Bishoni wa kanisa Full Life,
Prophet Glory,
Nabii Gloire.
sous les acclamations pendant qu'il se lève pour saluer le Dieu.
Kwa mikono akisema kusalimu mkutano.
Le Seigneur bénisse l'homme de Dieu.
Mungu abariki mtumishi wake.
J'ai toujours dit, vous êtes une personne bénédiction pour moi.
Nasema uko mtu wa baraka kwangu,
Je ne sais pas comment exprimer cette gratitude,
sijui jinsi niweze kuvitamka.
mais le Dieu que tu sers
Mungu ambaye unamtumikia akubariki na tena
vous bénisse encore. Continuez ici avec cette simplicité.
endelee kujibu haja ya moyo wako.
Que Dieu vous bénisse.
Mungu akubariki.
Est-ce qu'on peut s'élever
Tunaweza simama
pour la lecture de la parole de Dieu?
kwa usomi wa neno la Mungu.
Et avant de continuer,
Na hatujaendelea,
j'aimerais appeler toute personne qui a porté la terre,
ningeita watu wote ambao wameleta udongo
qui peut s'y déposer devant.
waweze iweka hapa mbele.
Si vous en avez,
Kama una udongo yako kwenyewe umekaa,
tu peux apporter ça ici devant.
unaweza ileta hapa mbele kwa madhabahu.
Sapradadadadas. Dendoskaplei shalamri de glaidas. Erlulas te perteclaide.
Je suis dans le livre des Juges, chapitre 6, le verset 12.
Ndani ya kitabu ya 6.
Juges.
Kitabu ya Waamuzi.
Je lis le livre de Juges, chapitre 6, verset 12 au nom de Jésus.
Qu'est-ce que la Bible nous dit?
Nous lisons au nom de Jésus.
Tasoma katika jina la Yesu.
L'ange de l'Éternel lui apparut.
L'ange de l'Éternel lui apparut.
Et lui dit, l'Éternel est avec toi.
Et lui dit, L'Éternel est avec toi.
Vaillant héros.
Vaillant héros.
Parole du Seigneur.
Tu sautes à 25.
Nous lisons le verset 25 au nom de Jésus. Nous lisons au nom de Jésus. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon,
Dans la même nuit, l'Éternel va dire à Gédéon,
prends le jeune taureau de ton père,
prends le jeune taureau de ton père
un second taureau de 7 ans,
et un second taureau de 7 ans,
renverse l'autel de Baal qui est à ton père,
renverse l'autel de Baal qui était construit par ton père.
Et abat le pied sacré qui est dessus.
Et après avoir détruit, abat les pierres sacrées tout dessus.
Amen.
Amen. Kwa Swahili na
Psaume chapitre 11. Attends.
Psaume chapitre 11.
Le verset 3. Le verset 3, yes.
Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Nous lisons au nom de Jésus. Quand les fondements sont renversés,
Kama misingi ya mwenye haki ikiharibika,
le juste, que ferait-il?
Kama misingi ya mwenye haki imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Shuka.
L'Éternel est dans son saint temple.
Bwana ni katika hekalu lake,
L'Éternel est à son trône dans les
naye iko kwenye kiti chake,
Ses yeux regardent,
na macho yake kitazama.
Ses paupières sont
Oh my God, parole du Seigneur.
Parole du Seigneur.
Neno la Mungu.
Nisomee tu Psaume 11 3 Swahili.
11:3 inasema hivi.
Inasema nini?
Kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika,
mwenye haki ataweza kufanya nini?
Mwenye haki atafanya
Bwana ni ndani ya hekalu lake takatifu.
Ninakosa kama njo jibu hii enye biko wanajibia seme Bwana ni katika hekalu lake takatifu. Neno
Bwana. Amen.
Tunaweza keti.
Tusobora kutuula.
Watu wote wenye walibeba mabahasha wazirudishe.
Bonna abatwala bahasa bazikomyewo.
Kama kuna bahasha ulichukua,
Bawatwalako bahasha,
karibu nikuombee Mungu mbele niende.
Jangu ogikomyewo tukusabire.
Mimi nakosa kanifate hii montre ama kanifate hii.
Simanyi ng'oera essaawa ey'emaaso n'ey'emabega.
Hii ni 12h30, huko ni 13h moins. Nifate hii.
Hii ya nyuma njo iko kwa wakati.
Hii ndio kwa wakati.
Oba walese bahasa yo ndio.
Kila wote mwalichukua bahasha yake, karibu nimwombee.
Buli omu yaleetute bahasa ye aleete musabi.
Nakuombea Mungu akutendee mema. Amen. Kuna bahasha ulichukua, karibu nikuombee haraka. Mungu ninayemtumikia akushangaze.
Amen.
Bwana ako upande wako mzee wangu. Kimbia haraka, kimbia nimalize.
Tuje haraka, tuje mangu. Kama umepeleka bahasha, tukomboe muda. Njoo haraka haraka na envelope kama umechukua bahasha siku ya ine.
Qu'elle marche maintenant.
Bawatwala bahasa lwangu jangu mangu ku lw'obudde.
Qu'elle marche maintenant. Qu'elle marche maintenant. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Que Dieu te bénisse.
Mungu akubariki.
Que Dieu te bénisse.
Mungu akubariki.
Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
Que Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
Que Dieu vous bénisse abondamment.
Mungu awabariki.
Que Dieu vous bénisse abondamment.
Mungu awabariki.
Que le Seigneur vous bénisse.
Mungu awabariki.
Que le Seigneur t'élève.
Mungu awainue.
Que le Seigneur confonde tes ennemis.
Mungu apigane na maadui zako.
Vous allez m'aider à faire quitter ça ici, puis le protocole. Là, je pense que je peux voler maintenant.
Nafikiri hapo tunaweza endelea.
J'ai au moins 30 minutes pour la parole
Niko dakika 30 za neno la Mungu
et 30 minutes pour la prière
na dakika 30 za maombi,
et la localisation prophétique.
Kulokalize ya unabii,
Et nous serons énormément
na tutabarikiwa, Tutabarikiwa.
bénis. Wiki yote mzima
Ewiiki yonna eweddewo
tulikuwa naongea juu ya kutoka mjangwa
twetwogera okuva mu ddungu
na kwenda Gilgali,
okutuuka Girigaali,
kutoka sehemu fulani ya maisha
okuva mu ludda lumu lw'obulamu
kiroho kama vile kimwili
mu mwoyo ng'omu mubiri
na kwenda sehemu fulani.
N'ogenda side endala.
Na mi naamini kama leo tutakuwa tumemalizia mada yetu.
Nzikiriza tujja maliriza leero omusomo gwaffe.
Kuko mtu kuwa anajiuliza kwa nini udongo.
Oli omuntu ali kwibuuza lwaki ttaka liri wano.
Mais Jérémie alikuwa kuwa anaongea na terre,
Yeremiya ayogera n'ettaka,
anaita terre pendant trois fois,
n'akoola ettaka emirundi esatu.
Iko anaita terre, terre, terre.
Liyita ettaka, ettaka, ettaka.
Inscris le nom de cet homme
Andika jina huyu mtu
et qu'il soit privé des enfants.
Asikuwe na watoto,
Et même s'il aura des enfants, que sa descendance n'accède pas au trône de David.
na hata akiwa na watoto, uzao wake Hawatakuwa katika kiti cha ufalme.
Je me pose la question,
Na ni swali
pourquoi ne pas maudire la personne?
Kwa nini hakulaani mtu?
Mais on va maudire la terre et que son nom soit inscrit et qu'il soit privé des enfants.
Akalaani udongo na jina ikiandikwa, Asiruhusiwe kuwa na watoto, hata kuwa na watoto, uzao wake hawatafika kwa kiti cha ufalme wa Daudi.
Et même s'il peut tu en avoir, que sa descendance de ses enfants n'accède pas au trône de David. Et ce par là, on a expliqué,
Sijui nieleze,
il y a d'autres malédictions que nous héritons.
Kuna laana zingine ambazo tunazirisi.
Parce que la Bible est en train de dire que nos pères ont péché
Biblia inatuambia wazazi wamefanya dhambi na hawako tena.
et ils ne sont plus. Mais c'est nous qui portons la peine de leurs iniquités.
Sisi ndio ambao tunachukua madhara yao.
Mais c'est que moi je sais, nous allons prier aujourd'hui.
Tutaona jua, Tutaomba leo,
Et là où ton nom a été inscrit,
jina lako ambapo imeandikwa,
si c'est dans les mauvaises choses,
kama ni vitu vibaya,
si c'est dans le sens négatif, c'est que moi je sais aujourd'hui, nous allons prier.
kama ni vitu viko negative, kitu najua ni leo Tutaomba,
Et ton nom sera inscrit dans le livre de
jina lako katika kitabu cha uzima.
Psaume de David nous dit ceci.
Zaburi inatuambia Daudi hivi,
Si le fondement de juste
kama msingi imebomoka,
si le fondement de juste
kama msingi wa wenye haki
est renversé,
imebomoka,
que feront les justes?
Wenye haki watafanya nini?
Kama misingi yao
Wepeji zaabwe kazaoneka
imeharibika, hawaite kila mtu, lakini wanaita wenye haki.
katwebako Bayisa abatuukirivu.
Misingi yao imeharibika.
Emisingi
Hawa wenye haki watafanya nini?
bano bakora amazima Banakola ki?
Nyumba.
Kireeta ennyumba kuba ngumu.
Nguvu ya mti haiko katika matawi yake,
Amaanyi g'omuti tegali mu kifo ky'omuti gwera,
haiko katika matunda yake, Lakini nguvu ya mti iko katika mizizi yake.
si mu bibala. Amaanyi g'omuti Gali mu mirandira.
Nguvu ya nyumba haiko ghorofa kupanda, lakini nguvu ya nyumba ni katika mizizi.
Amaanyi g'amaka si Amaanyi g'amaka gali
Fondement yayo ni gani?
Kati omusingi ki?
Ateneza panda kama misingi yake, fondement yake haiko mzuri, unaweza iona inang'ara, lakini pakipita upepeo possibilité nyumba kwa
Esobola kulinnya kanyagulu oba omusingi nga si mulungi, togirabira naye omuyaga wayitawo, kisoboka ennyumba egwe wansi.
Ndio maana Daudi anasema kama misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya
Okusa Dawudi ayogera, emisingi z'abatuukirivu bwe ziyonooneka, amazima n'akola ki?
Nitingizie tu jirani, mwambie umekalia kwa msingi gani?
Nyeenya neighbor omubuuze otudde ku musingi ki?
Mathayo anasema hivi, toute plante qui n'a pas été plantée par mon père,
Matayo agamba, buli kintu ekitasimbibwa ne taata wange,
kila mti ambaye kupandwa na baba yangu
buli muti ogutasimbibwa ne taata wange w'omu ggulu,
wa mbinguni, hii mti haitakatwa, lakini itaongolewa.
guno omuti gujja Naye gwajja gujja.
Paske alicomprendre kama nguvu ya hii mti hata niikate kama misingi yake iko possibilité tena Lakini Mungu anasema nini?
Yakitegeera amaanyi ga guno omuti ne bwegusala oba emirandira zikyaliwo, kisoboka guddemu. Agamba ki?
Kila mti ambaye haikupandwa na baba yako
Muti gwonna ogutasimbibwa ne taata wange
haitakatwa, lakini itaongolewa.
tegujja Naye gujja kuggyibwamu.
Leo tuna problème yenye tutambembeleza leo,
Tetulaba tujja kwegayirira leero,
tutongola njo misingi yake.
Tujja kati okusiba mu mirandira.
Nguvu ya hii mti haiko matunda, lakini nguvu ya hii mti iko katika misingi.
Amaanyi guno muti si bibala, amaanyi ga guno Gali wansi mu musingi.
Sasa Daudi anauliza, kama misingi ya wenye haki
Dawudi abuuza, oba omusingi gw'omutuukirivu bwe gwonooneka,
ikiharibika, wenye haki ni wanani?
Kati ab'amazima baani?
Wenye haki ni mie na wewe.
Abatuukirivu gwe nange.
Wenye haki ni wale wanazo ahadi zikubwa za Mungu.
Bali balina ebisuubizo bya Katonda.
Wenye haki ni wale ambao wanaamka asubuhi wanawapa matumaini kwa maisha ya kesho.
Balabakeera ku makya nga balina essuubi
Wenye haki ni wale ambao wanatembea, lakini Bwana ni pamoja nao.
baali Katonda yali tambula Ekyewuunyisa, emisingi Zayonooneka.
Lakini cha kushangaza, misingi yao imeharibika. Leo tutatengeneza kila kyote kilichoharibika kwa maisha yako,
Tujja tereeza byonna byonooneka ku bulamu bwaffe,
na Bwana ataleta neema.
Ne Katonda ajja kuleeta ekisa.
Gedeon, Mungu anamtokea,
Gideoni Katonda n'amulabikira,
anaambia Gedeon, wewe ni vaillant héros.
gamba Gidiyoni, Gwe muntu w'amaanyi.
Gedeon anaambia Mungu, comment unaniita vaillant héros?
Naye n'agamba Katonda, Lwaki ompita omuntu w'amaanyi?
Na japokuwa niko na saga ngano hapa.
Kati nga ndi kusa engano wano.
Mungu anamwambia Gedeon, nakujua kwenye uko hakukustahili.
Katonda agamba Gidiyoni, nkumanyi gy'oli Tekusaanidde.
Hapa kwenye uko uko na saga ngano na miaka umebakia hapa, lakini muda kukutembelea unakuya na nakuita kwa jina lako.
Wano w'oli kati osa engano wano naye n'emyaka omaze wano, obudde okukyalira Gidiyoni butuuse, Akuyise mu linnya lyo.
Jamais amekuita Gedeon, lakini pia Mungu nakuita
Akuyise Gidiyoni, naye Katonda akuyita omuntu w'amaanyi.
C'est que dunia inaweza kujua mjina ya kushindwa, na Mungu anatujua katika
Tumanyi mu linnya ly'okulemererwa, Katonda maanyi g'okuwangula.
Vaillant héros Ni kupitia wewe Gedeon utakomboa Israeli.
N'amuyita omuntu w'amaanyi. Okuyitira Gidiyoni Ojja Isirayiri.
Gedeon anasema ingekuwa Bwana ni pamoja nami, ziko wapi hadithi walizotuahidia mababa?
Gideoni n'agamba, Katonda wamu nange, Kati obakola abantu bajjajja baffe bibaliwa?
Singejikuta hapa nilipo.
Sandesanze wano.
Kuko vita katika maisha inaweza kuimpose maisha yenye uishi.
Waliwo entalo mu bulamu Ne zikukaka embeera gy'ojja kubeeramu.
Kuko laana ambayo inaweza kuimpose
Waliwo ekikolo kisobola kati kukaka by'obeeramu, Ekifo ky'ojja sigalamu.
milieu yenye ubakie ndani. Gédéon hapa kwenye uko hakukufanana Gédéon,
Gidiyoni wano w'oli tekukufaanana wano.
ni kukupitia wewe Gédéon utakomboa Israeli.
Okuyitira mu ggwe Gidiyoni onunula Isirayiri.
Mais Gédéon anaambia Mungu, mimi nakomboa Israeli, Jamaa yangu ni maskini Na chose ndicho wa mwisho katika kizazi cha Manase.
Gideoni n'agamba Katonda, nanunula ntya Isirayiri? Efamire yange baavu. Kintu kyewuunyisa, nze Mu kika kya Manase.
Ningekuwa pale ningeambia Gédéon, Gédéon, neema ikifika haiangaliake miaka, haiangaliake masomo, haiangaliake kwenye unatoka.
Nandigambye Gidiyoni, Gidiyoni, ekisa bwe kijja tekireeba emyaka, tekiraba kusoma, tekiraba gy'ova, ekisa kiri waggulu, kikuwa ekintu nga tosaanidde.
Neema ni juu, inakupatia kitu kenye ulikuwa haustahili. Maombi yangu naweka mkono juu, Bwana apatie mtu mmoja neema leo.
Kusaba kwange nyimusa omukono waggulu. Katonda omuntu olunaku lwaleero bw'ava wano ekisa kimutuuze mu kifo ky'amaanyi w'oli nga tosaanidde.
Akitoka hapa neema mkalishe nafasi yako, akiwa hata wazo. Mtu mmoja sema pamoja nami, neema.
Omuntu abagambako nange ekisa.
Unaweza kuwa na sura ya Ancien Testament,
Osobola okuba ne face ya Old Testament
unapata mariage ya Ancien Testament kupata.
n'ofuna embaga Old Testament.
Hoya kuwaka na shefu mwenye anasemaka fasi ala anatia ale nafasi ala anatia anasema la.
Tolaba kati chief ng'akyusa ebigambo.
Problème haiko yeye, problème ni neema imekuja.
Obuzibu si ye, obuzibu ekisa kiri ku Saba Katonda makya ga leero akuteekeko ekisa kijja kukwawula ekijja kuyisibwa wonna w'ojja kuyita.
Naomba Mungu asubuhi ya leo akutie kwa neema yenye itakutofautisha na itakupa kibali kote unapita. Lakini machoni pa cha Mungu akupe neema ya kipekee.
Gamba abeere Katonda kikuwe eky'enjawulo.
Weka mkono sema Bwana nipe neema.
Gamba Katonda mpa ekisa.
Gédéon, usijione mdogo,
Gidiyoni teweeraba obuto,
lakini kilicho ndani yako ni kubwa.
naye ekiri mu ggwe kinene.
Nimekuchagua Gédéon ukomboa Israeli,
Nkulonze gwe Gidiyoni okununula Isirayiri,
uwatoshe kwenye bako na uwapeleke quelque part, uwatoshe mdésert na uwapeleke mGilgali.
obajje mu kifo kye balimu obatwale mu kifo ekirala, obajje mu ttuntu obatwale Girigaali.
Msemeni kesema
Kati nagamba mu wiiki
mudomaine ya délivrance,
mu mulimu gwa deliverance
Mungu achagule watu yote.
Katonda talonda bantu bonna,
Mungu anaitaka tu mtu mmoja mwenye atagombola wengine.
ayita omu nga yanunula abantu balala.
Israeli iko inajiuliza tutatoka hapa aye.
Isirayiri bali mu kwebuuza, tunaava wano tutya?
Haiko kusema bazee bakukua, kulikuwa bazee na bazee.
Togamba nti walimu abakadde, mwalimu abakadde,
Neema nenda angukia mtoto mdogo, anazaliwa anakomala, mission yake atose Israeli katika utumwa.
ekisa ne kigenda ku mwana muto n'azaalibwa n'akuzibwa. Mission okununula Isirayiri mu buddu,
Banafika ku mer Rouge,
ne batuuka ku Red Sea,
banajiuliza tutapita.
beebuuza tunaayita tutya wano?
Naona ile siku nilikuwaka pale, kulikuwaka bazee wengine walikuwaka na fimbo, na Moïse eko na fimbo, na haiko fimbo yote ndio tapasula mer Rouge.
Olunaku waliwo abakadde balina emiggo, ne Musa naye alina omuggo, si buli muggo olabona atera emiggo, waliwo ekintu kirimu ekisa ekijja sazaako ennyanja.
Kuko fimbo yenye iko ndani neema yenye tapasula bahari ya Tunaweza zaliwa sio wote tunabeba jina moja, lakini neema yenye iko chini yetu inapishana.
Tusobola kuzaalibwa ffenna erinnya erimu, ekisa kiri ku nze kati kya njawulo.
Tunaweza zaliwa date moja, lakini neema inapishana.
Tusobola okuzaalibwa lunaku lumu, naye ekisa kyawukana.
Mu loi ya vieillesse, kila mzee anatembeaka na fimbo.
Buli omu atambula n'omuggo mu bukadde.
Ningeita wengine wazee niwaambie, leta fimbo yako na wewe pasule bahari ya Shamu.
Nandiyise abakadde balala, leeta omuggo gwo kati osaze mu nnyanja.
Angeitupa bahari ingeimeza,
Yandigisudde ebbanja n'egimira, kubanga nze Musa
lakini chumya niko Moïse, nilianza zoea mai tangu mtoto, na erreur yenyewe mamangu alifanyaka, alitabiraka kumtupa juu ya maji, parce alijuaka mudestinée yangu ya kutanaka na maji.
namanyira amazzi nga nkyali muto. Kati mamange yakola kati yanteeka mu mazzi, yakyoya mu destiny yange yasinkana n'amazzi.
Ngo vitu ya Mungu iko anakupitisha ndani leo,
Waliwo byakuyisamu
haiko juu amekuacha pale mbele kuna makubwa utayafanya.
si lwakukulekerera, amanyi wali maaso ojja kukola ebintu by'amaanyi.
Gideoni,
Nimekuchagua wewe.
Kulonze kwi.
Non, j'aime la sélection de Dieu.
Kati kulonze ni kati.
La sélection de Dieu ne tient pas compte de l'âge.
Napenda kuchagua Mungu. Haione miaka.
La sélection de Dieu ne tient pas compte de ta taille.
Kuchagua ya Mungu Haione hali yako.
Gédéon, nimekuchagua.